Jina naitwa Director Visual MUFASA, ni director wa filamu na pia ni cinematographer au director of photography, ni Mtanzania. Yeah, I think that's enough for now.
Ni director ambaye umezidi kufanya poa kwa kweli. Maua yako utakuta tayari nishatag Insta story mapema, yani maua yako upewe. Kwa kweli upewe. Mimi hapo nachangia maua yako. Director MUFASA apewe.
Asante sana, asante sana, and I really appreciate for that.
Director, unaweza kutuambia ni utaratibu gani unaotumika msanii anapokuja na kazi ya kushuti, hususan kwenye idea, location, unaweza kutuambia?
Nikisimplify the process hata kwa mtu ambaye hafanyi production ni tunachukua wimbo then tuna create vision au unaweza kusema idea, then tukipata what we want tuna shoot, as in tuna execute ile vision tulionayo, and yeah, that's it kwa ufupi.
Umeshuti video nyingi sana. Ni video gani hutoisahau imekupa changamoto kubwa sana hususan hapa Tanzania?
Specifically kila video ina changamoto zake, kwa sababu nadhani changamoto ni sehemu ya kazi, lakini kuna video moja siwezi kuitaja. Kwa bahati mbaya mtu wa location alifanya mistake kidogo, tukawa tumeshutia sehemu ambayo kumbe ni eneo la jeshi, kwa hiyo kidogo ilileta shida. Yep.
Ni msanii gani ambaye ukiwa unafanya naye kazi, ukiwa unamfanyia kazi yake, huwa una relax, una enjoy? Lakini pia ni msanii gani ambaye anakuwa mgumu mgumu, anakuwa yani ana michoresho ile anapindisha pindisha, ni msanii gani unaweza kutuambia?
Na siku zote ukiona una relax kwenye kazi, hujua unaharibu. Hakuna kazi ambayo utafanya uta relax. Kila kazi unaifanya kama ni kazi mpya ndo unaanza. And nadhani kila video tunayofanya huwa tunafanya to the fullest. Yani lazima uweke nguvu, akili, and siwezi kusema msanii anakuwa analeta mieyusho, that's not a good term. Chochote kinachokuwa kinatokea location ni kwa sababu wote mnataka mtoe kitu kizuri. Kwa kama ni arguments, kutokuelewana, kitu chochote, changamoto yote itakayotokea ni part ya kazi. Yeah.
Kwa upande wa Tanzania director, kuna wasanii wakubwa. Kuna Diamond, Alikiba, Harmonize. Ni msanii gani ambaye hujafanya naye kazi mpaka sasa mkubwa, na vikwazo ni vipi vinapelekea kutokufanya kazi na hawa wasanii wakubwa ambao walioko hapa Tanzania?
Nadhani hao wasanii wote waliowataja nimeshafanya nao kazi nikiwa kama DOP, assistant director, kwa directors wengine nimeshafanya kazi na wasanii. Yep.
Utaweza kutuambia ni director gani ambaye unamkubali sana na unaamini kazi yake, yani anavyovifanya wewe unaviamini zaidi, ni director gani? Hebu tuambie bwana.
Namkubali kila director ambaye anatumia akili nyingi na nguvu nyingi kuweka kwenye kazi yake. Na nadhani Tanzania ni sehemu ambayo tuna directors ambao naweza nikasema ni magenius. Ukiangalia change ya market kwa miaka 3 au 4 iliyopita, tumepiga hatua sana katika swala la production. So katika kila mtu, katika kila anachokifanya ana contribute kwenye kuchange the game. Mimi namkubali kwa kila director, madirector wote Tanzania, kila mtu anafanya kazi kwa upande wake.
Director, una mpango wa kuwa na kampuni yako ya production kama ilivyo kwa Director Haskan?
Definitely kama unanifuatilia utakuwa umekutana na MUFASA Films, and that stands as a production company that I work on.
Mpaka sasa umezalisha madirector wangapi kwenye industry unayojivunia wewe? Tunaweza kusema huyu MUFASA na baada ya MUFASA tena kaja MUFASA mwingine, he? Ni utaweza kutuambia ni mpaka sasa unaojivunia wewe madirector uliowazalisha? Hebu tuambie.
Dunia imebadilika na nadhani kila kitu kina mfumo tofauti tofauti na mwanzo. Siwezi sema physically nimeproduce au nimezalisha madirector wangapi kwa kuwafundisha process to process. Wapo ambao nafanya nao kazi na pia ni vijana ambao wanajifunza kupitia mimi, lakini out there huwezi jua au siwezi jua nimeaffect watu wangapi kupenda udirector au ni watu wangapi wanatazama kazi zangu nao pia wanataka kuwa kama mimi, wanafanya kama mimi. I know wapo wengi, kwa hiyo you never know. Kila unachofanya, process yote unaofanya, inawezekana huku nyuma una affect watu wengi, na pia watu wengi unawafanya waingie kwenye kitu unachokifanya na wafanye kama wewe, kwa sababu maybe unaonesha how you do it. Unaona? Kwa definitely inawezekana ni countless number of people out there wameingia kwenye industry kutokana na mimi ninachokifanya. So yeah.
Ni director gani wa hapa Bongo na nje ya nchi ambaye unamtazamia katika ufanyaji kazi wake, role model, hadi ukaingia kwenye industry wewe sasa kama MUFASA ukaweza kuingia kwenye hii industry ya udirector? Ni director gani mpaka ameweza kukupush mpaka wewe kuweza kuingia kwenye hii industry ya madirector?
I wasn't pushed by anyone. What forced me ilikuwa ni passion au kupenda kile ninachokifanya. And wapo watu ambao nilikuwa nawaangalia au mpaka sasa nawaangalia kwa sababu naheshimu na napenda vitu wanavyovifanya. A lot of directors, yani nikiangalia kazi zao, man, wanani inspire. Kila director, kwa sababu kila mtu ana idea yake. Kwa huyu nitaona kitu hichi, kwa huyu nitaona kitu hichi. Naheshimu kila kazi ya kila director kwa sababu ndo ubunifu wake na ndio talent yake, na hatuwezi kufanana. Kwa hiyo kila siku najifunza kupitia kila director, umeona? Kwa hiyo nakuwa inspired na kila kazi ya kila director.
Shukran sana Director MUFASA kwa time yako. Unaweza kuambia mashabiki wanaokusikiliza sasa hivi unapatikana vipi katika mitandao yako ya kijamii?
On Instagram natumia Visual MUFASA au unaweza kuandika Director Visual MUFASA. Yep. Asante sana na nazidi kushukuru kwa hiyo. Asante.